Na wakati sahihi ambapo Mungu anataraji kukubariki, atakubariki hata kama watu wengine wataona haustahili kubarikiwa. Atakupa zawadi aliyakuwa watu wengine watahisi zawadi hiyo haukustahili kuipokea. Narejelea pale nchini Chile, walibarikiwa Arturo Vidal aliyefanya mengi pale Juventus, akafanya makubwa Bayern Munich, akafanya ya kustaajabisha ulimwengu pale Barcelona. Lakini Juan Sebastian Veron, kiungo mahiri aliyecheza soka kwa mafanikio makubwa barani Ulaya, akawa ni furaha kubwa kwa timu kama Manchester United na Inter Milan. Lakini furaha na fahari kubwa ilikuwa kule Argentina, ardhi ya mama, nyumbani alikozaliwa Juan Sebastian Veron. Lakini Ecuador wao walizawadiwa beki wa kulia alijulikana zaidi kwa kipindi chake akiwa Manchester United. Huyu ni Antonio Valencia. Hakika herufi V ni iliyobarikiwa kipaji kikubwa cha kusakata kabumbu kwa umahiri mkubwa, hivyo na kila sababu ya kujivunia mchezaji wangu wa nyumbani. Hakika wewe miguu yako haikuumbwa sawa na miguu ya watu wengine. Uwezo wako wa kuwavuruga wapinzani na kuwafanya wakalaumiane baada ya mchezo kumalizika unavuruga wengi, kwani wale wote wanaosifika kwa ubora wa kulinda goli sifa zao huisha pale tu wanapokutana na wewe katika kazi yako. Hakika mpira ni keria yako, hakika mpira ni maisha yako. Hata ukiuliza mpira wenyewe utakueleza ufundi wako dimbani. That's why sio ni ajabu pale unapouita na ukatii. Valence Ntauka Addison, wewe ni kama dhahabu katika kina kirefu cha tope, ni kama mtende uliomea jangwani, na kuona ukiwa miongoni mwa watu maarufu kwenye soka ulimwenguni, na kuona ukiwa miongoni mwa watu maarufu kwenye soka Tanzania. Valence, hakika umebarikiwa, hakika wewe ni fahari, hakika una kila sababu ya kwenda kucheza soka na kulipwa barani Ulaya ama nchi nyingine zote kubwa ambazo zina uwezo wa kusifika kwa soka kupitia soka la kandanda ama football. Usisahau kusubscribe channel yangu. Mimi ni Makokora Nurdin.